Okay,
Utakata hizo vitu, songa huko.
Bwana Speaker, sir,
Angalia huko.
Fellow honorable members,
Angalia huko.
Media fraternity, good evening. Habari yenu wote?
Hatutaki salamu zako.
Mbona mmekasirika? Sawa sawa. Usikie, usiposikia nitanena. Nitaenda kwa mada direct. Wacha nianze na maneno ya the speech ya President Dr. William Samoei Ruto jana. Kitu ya kwanza nitaanza na the HELB loan. Loan. HELB loan. Tunajua kwamba maneno ya loan kwa watoto wetu ambao wako kwa chuo kikuu na wale ambao wako kwa TVET institutions. Hii imekuwa kwamba tumekuwa na wale ambao wazazi ambao wanajiweza na wale ambao hawajiwezi, lakini umepata kwamba most of students wanatoka from very rich families, wao ndio wanakuwa kipawa ya kwanza kupewa loan. Alafu mtoto ambaye anatoka from a poor background, huyu mtu ana miss loan. Ruto akiwa hustler mkuu amekuja akasema kwamba this time is going to restructure na peane new policy as far as the HELB loan is concerned.
Ai.
Wewe ukijua kwamba wewe ni mdosi, wewe tajiri, wewe ni minister, don't expect usaidiwe na serikali maneno ya HELB. Kuna mtoto pale mashinani, mzazi wake ni mtu ambaye anavua samaki, wengine hata hawana baiskeli, wengine hawajiwezi, lakini wamezaa watu bright, very bright, very bright indeed. Lakini imepatikana huyu mtoto ana compete na mtoto wa minister somewhere, mtoto wa CS somewhere, mtoto wa the head principal somewhere. Sasa wewe mtoto wa maskini akose HELB na mtoto wa minister somewhere apewe HELB, inawezekana kweli? Haiwezekani. So hustler kama Ruto anaangazia mahustlers. So watoto wa mahustlers ndio watabenefit kulingana na HELB loan. Kwa hivyo kudos kwa Ruto, anaangazia vijana wetu mahustlers watasoma. Next, wacha niangalie maneno ya Kalonzo. Kalonzo kusema kwamba kupeana warning kwa Ruto, anasema kwamba atatumana Ruto nyumbani. Yaani Kalonzo ni kama ye a day dreamer. He's just a day dreamer. Maybe aseme atumane Raila mapema nyumbani kabisa 2027.
Mzee, ni kama unataka meno ingine ing'oeke.
Lakini sio Ruto. I want to tell Kalonzo, before you swallow a hard nut, you have to calculate the radius of your anus. You have. And before? I'm telling you, I'm communicating this to Kalonzo Musyoka, that before he swallows a hard nut, he should calculate the radius of his anus. I'm telling him. I'm telling him. Because if you are braving for 2027 to encounter the incumbent president, Bwana William Samoei Ruto, it will be very much difficult. Very difficult. That is just a dream. A dream. Just like... Okay,
Utakata hizo vitu, songa huko.
Bwana Speaker, sir,
Angalia huko.
fellow honorable members,
Angalia huko.
Media fraternity, good evening. Habari yenu wote?
Hatutaki salamu zako.
Mbona mmekasirika? Sawa sawa. Usikie, usiposikia nitanena. Nitaenda kwa mada direct. Wacha nianze na maneno ya the speech ya President Dr. William Samoei Ruto jana. Kitu ya kwanza nitaanza na the HELB loan. Loan. HELB loan. Tunajua kwamba maneno ya loan kwa watoto wetu ambao wako kwa chuo kikuu na wale ambao wako kwa TVET Institutions. Hii imekuwa kwamba tumekuwa na wale ambao wazazi ambao wanajiweza na wale ambao hawajiwezi, lakini unapata kwamba most of students wanatoka from very rich families, wao ndio wanakuwa kipawa ya kwanza kupewa loan. Alafu mtoto ambaye anatoka from a poor background, huyu mtu ana miss loan. Ruto akiwa hustler mkuu amekuja akasema kwamba this time is going to restructure na peane new policy as far as the HELB loan is concerned.
Ai.
Wewe ukijua kwamba wewe ni mdosi, wewe tajiri, wewe ni minister, don't expect usaidiwe na serikali maneno ya HELB. Kuna mtoto pale mashinani, mzazi wake ni mtu ambaye anavua samaki, wengine hata hawana baiskeli, wengine hawajiwezi, lakini wamezaa watu bright, very bright, very bright indeed. Lakini imepatikana huyu mtoto ana compete na mtoto wa minister somewhere, mtoto wa CS somewhere, mtoto wa the principal somewhere.
Si baba lake
Sasa wewe mtoto wa maskini akose help na mtoto wa minister somewhere apewe help, inawezekana kweli? Haiwezekani. So hustler kama Ruto ameangazia mahustlers. So watoto wa mahustlers ndio watabenefit kulingana na HELB loan. Kwa hivyo kudos kwa Ruto, anaangazia vijana wetu mahustlers watasoma. Next, wacha niangalie maneno ya Kalonzo. Kalonzo kusema kwamba kupeana warning kwa Ruto, anasema kwamba atatumana Ruto nyumbani. Yaani Kalonzo ni kama ye a day dreamer. He's just a day dreamer. Maybe aseme atumane Raila mapema nyumbani kabisa 2027.
Mzee, ni kama unataka meno ingine mwake.
Lakini sio Ruto. I want to tell Kalonzo, before you swallow a hard nut, you have to calculate the radius of your anus. You have. And before? I'm telling you. I'm communicating this to Kalonzo Musyoka that before he swallows a hard nut, he should calculate the radius of his anus. I'm telling him. I'm telling him. Because if you are braving for 2027 to encounter the incumbent president, Bwana William Samoei Ruto, it will be very much difficult. Very difficult. That is just a dream. A dream. Just like.